Mwambie mwenzako au ambie wenzake kwamba Special 4u TV ndo habari ya mjini. Be simple, be social.
Nikushukuru sana kwa kuwa karibu na Special 4u TV. Bwana, Tanzania yaibishwa vibaya vibaya. Tanzania yapitia majanga baada ya jamaa mmoja anajulikana kwa jina la backpackers__Ben kuweza kuposti treni ya Tanzania ambayo inaonekana ni treni mbaya kwa jinsi anavyosema kwamba ni treni ambayo hajawahi kuexperience na ndio treni mbaya Afrika. Ukiangalia bio yake ya Instagram, yeye anajiita ya jina la backpackers__Ben. Ukiangalia posti ambazo ameposti ni 209, lakini followers ni 12,300, akiwa amefollow watu 217. Anasema ni video creator from the UK, yani United Kingdom. Afu anasema I make travel videos. Ukiangalia hapo anaonyesha linki ya YouTube yake, lakini ukiangalia ameonyesha dunia, means anazunguka dunia kwa kutumia ndege kama unavyoona. So nimeamua kukuletea issue hizi hapa chap chap ili uweze kuona. Hizi ni nchi baadhi ambazo ameweza kuzungukia. Hem, tuone hapa atakuwa ameonyesha nchi gani ambayo amekwenda. Hii ni Ethiopia, as you see hapa alikuwa nchini Ethiopia kama unavyoona. So ni mtu ambaye ana travel sana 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 sana, lakini ni mtu ambaye pia amewahi kupata award kama unavyoona ya YouTube, ambapo yeye anasema hajamuuliza mtu yoyote, hajamuomba mtu yoyote kusubscribe, lakini ameweza kufanikisha kupata hiyo award ya YouTube, ambapo ukiangalia hapa, mimi sikwambii uongo, ameandika never asked anyone to subscribe and you did anyways, cheers guys. So hivyo katika maisha ukiangalia hapa pote, hizi ni pictures na kuonyesha hapa pia akiwa bado nchini Ethiopia, inaonyesha alivutiwa sana kwa sababu picha za Ethiopia ni nyingi sana sana sana. Wacha tuende faster faster kwa sababu tunapotaka kufika ni sehemu moja ambayo ni nchini Tanzania. Ukiangalia hapa alikuwa nchi tofauti tofauti. Ukiangalia na ni kama alitokea nchini Uganda kuingia nchini Tanzania. Ukiangalia hapa alikuwa source of the River Nile, Jinja, Uganda, ambapo akasema pale ambapo mto Nile unapoanzia kupitia Misri, ni nchini Uganda. Akaandika hapo where the river Nile begins and flows all the way to Egypt. Incredible Uganda. Also I have just launched a GoFundMe for the school project. In my latest video on my YouTube channel, you will see the video on the school. Any help will be highly appreciated. Link in my bio. Akaweza kuandika hayo katika hiyo video ambayo na picture ambayo ameiposti. So lengo si hilo. Baada ya kutoka Uganda alishuka nchini Tanzania. Ndio hapa kama unavyoona akiwa Afrika, amesema Tanzania Afrika. Kama unavyoona, you simply can't beat seeing animals in the world where they belong. Amazing few days in the National Park of Tanzania. Akaweza kuposti hapo, lakini tukienda mbele zaidi ameweza kuposti kitu kama hiki hapa akiwa Lake Manyara National Park, akasema huge respect to the President of Tanzania for keeping the borders open, what a place. Akaandika Tanzania. So anamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuachia mipaka kuwa wazi ili ni kama wao waweze kuingia, kwa sababu nchi nyingine unajua walifunga funga nini, lakini kwa nchini Tanzania ilikuwa wazi. Na ukiangalia hiyo ni Februari 13. So hapa anamshukuru aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ndiye aliyekuwa rais wa kipindi hicho hapo. So na hata ukiangalia hii nyingine pia ameweza kumshukuru, aliyemshukuru ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ilikuwa pia ni Februari. Ukiangalia hapa ni Februari 12. Kwa hiyo bado anamshukuru aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. So kuna watalii walikuwa wanaingia kwa that time. Na ukiangalia hapa alikuwa jijini Mwanza Kama unavyoona location inavyoonyesha hapa, alikuwa jijini Mwanza akiandika locals of Mwanza, yani wale wazawa ama watu asili wa Mwanza ndo hawa hapa, akaweza kuwaposti watoto kama unavyoona akiwa amepiga nao picha. Sio hapo tu, but alifika uko Kigoma nchini Tanzania. Kama unavyoona hapa ni National Park, Gombe National Park, ni Tanzania Kigoma, akiandika few highlights from Gombe National Park, seeing the endangered chimpanzee is really one of my favorite animals, always good to see them in the world where they belong. So akaweza kupost kama unavyoona hapo. Is this a video? No, this is not a video. So aliweza kuposti kitu kama hicho hapo ambacho kinavutia kiukweli na watu wengi walifurahia, na ukiangalia ina likes pia, na ukiangalia bado ni Machi 1. Ukumbuke Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli alifariki tarehe 17. So hiyo was the time ambapo alikuwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa next ni this one akiwa Mount Kilimanjaro. Mount Kilimanjaro in all its beauty. So ni hivyo, alikuwa Moshi hapa. Ukiangalia location alikuwa ameweka ni Moshi nchini Tanzania huko. So kubwa zaidi akatoka hapo, ndio hii inayokuletea. Hii ni train ambayo alikuwa sasa akaandika, in the last 2 weeks I've had to catch a 14 hours bus, a 12 hours bus, a 31 hour train and then a 12 hours bus. In between all that, over 50 bike rides, 20 rickshaws, several boats, journeys and a little hitchhiking. Welcome to the reality of travel. I'm dash dash still love it though. So akaweza kuposti kama unavyoona, anasema ni noma kweli. Anyway, twende sasa kwa video ambayo yeye aliweza kuiposti. Video yenyewe amekuja kuiposti ni hii hapa. Hii video tumsikilize.
I'm about to experience what a first-class train looks like in Tanzania. The train that takes me for 27 hours. Sofa, bed, sink, mirror, view. Oh God. Oh. Jesus, yeah, we've definitely left. Fucking hell. This is like a roller coaster. I'm not exaggerating either. I tell you, if I fall off this in the middle of the night... Jesus! Jesus Christ! Ah! Good morning. Maybe the worst night of my life. I'm out.
So kiukweli katika vitu ambavyo vimewashtua watu wengi sana ni hiyo treni ya nadhani ni Moshi, I think hapa alikuwa anatoka Moshi kwenda Dar es Salaam, I'm not sure, but all in all ni treni ambayo ameweza kuposti, lakini hakuweza kuandika location, alikuwa wapi. Tunajua alikuwa Tanzania. Wewe kwa ushauri wako, kutokana na kile ambacho umekitazama na umekisikia kupitia Special for You TV, ingawa ya si video ile iliyo imetulia, lakini at least umeweza kupata, unadhani kuna muda sasa wa kuweza kubadilishwa kwa uongozi ama kufanya marekebisho kwa treni ambayo ipo, hizo vyumba wajua kwamba kuna watalii wanatamani kupanda treni, waje kupanda vizuri wakiwa wametulia. Na hii ukumbuke bado ilikuwa ni kipindi cha Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ambapo ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa 3. So kitu kama hicho hapo, nadhani that time Magufuli alikuwa anaumwa bado, mgonjwa yuko, ndo hadi tarehe 17 akafariki dunia. Wewe tupia komenti yako hapo, nitakushukuru sana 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 kwa kuweza kufuatilia Special for You TV, lakini pia unaweza ukanifollow katika ukurasa wa Instagram, natumia jackspecial_1. This is my account kama unavyoona.
Unaweza ukanicheki pale, nitakushukuru sana sana. Touch alama ya kunifollow pale, utakuwa umefanya kitu amazing sana, nitakushukuru zaidi na zaidi. Kwa hiyo kwa kile ambacho umekisikia kutoka kwa backpacker__Ben, sijui una maoni gani? Nadhani Rais Samia Suluhu Hassan aweze kufanya mabadiliko yoyote. Ameweza kuzunguka kweli, ni mtu ambaye anatangaza utalii, amezunguka Kigoma, amezunguka Mwanza, amezunguka Moshi, na amini kabisa mpaka Dar es Salaam. So kwa kile ambacho umekitazama, kile ambacho umekisikia, weka komenti yako hapo chini. Nikushukuru sana, niseme asante hadi wakati mwingine. Jina langu Jack Special, the Special, kutokea Special for You TV. Asante.
Ninakushukuru sana kwa wewe ambaye umetazama video hii hapa mwanzo mpaka mwisho mpaka kufikia hii clip, lakini nasema ni asante sana kwa wewe ambaye umesubscribe, na kwa wewe ambaye huja subscribe, touch hiyo alama nyekundu hapo chini, utakuwa umesubscribe. Lengo la mimi kuonekana hapa ni kukujuza kwamba kuna namba ya simu ambayo unaitazama hapo, lakini pia kuna namba ya simu kwenye description ili uweze kuadvertise, kutangaza katika channel yetu. Kama unataka kutangaza hapa, jinsi gani unaweza kutangaza, kuna namba ya simu na email address ni hii hapo ambayo unaitazama, lakini ipo pia kwenye description. Katika ukurasa wa Instagram najulikana kama jackspecial_1, lakini Facebook najulikana kama Nei, yani Naijua Afrika Yangu. Ukisearch tu kwa kutumia Special for You TV, basi hapo utaweza kupata kile ambacho unakihitaji ambacho ni page ya Nei. Lakini katika ukurasa wa Twitter natumia JMBasha_. So hayo yote ni yale ambayo unaweza kuyapata kupitia hapa hapa, kupitia mimi ambaye najulikana kama Jack Special. Nakushukuru sana sana, nasema ni asante sana hadi wakati mwingine mtu wangu. Usisahau kusubscribe, nachokuomba sana kushare, kulike na kucomment. Hadi wakati mwingine, asante.